Tuangazie siasa sasa, ambapo naibu rais William Ruto amepuuza ripoti ya waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuhusu idadi ya maafisa wa usalama wanaomlinda yeye, nyumba na hata mali zake. Ruto badala yake akirusha cheche kuhusu kile anasema ni sehemu ya ukweli kwa matamshi ya Matiang'i kuhusiana na kiwango cha mali anayomiliki. Akizungumza nyumbani kwake mtaani Karen, Ruto amesema kuwa Matiang'i alitumia kikao cha kamati ya bunge kucheza siasa za kumpaka tope na kumdhalilisha, kama anavyotuarifu Francis Gachuri.
Kikao na wajumbe kutoka kaunti ya Nakuru katika makao rasmi ya naibu rais mtaani Karen kilimpa naibu rais William Ruto ulingo wa kujibu mashambulizi yaliyoelekezwa kwake na waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i kuhusu umiliki wa mali na ulinzi anaopewa.
Kwa properties 10 waliandika about 70% ni true, ile ingine si ukweli. Kama ile walisema ati mimi niko na 10,000 acres huko ya ADC, mimi sina. So hiyo waende watoe.
Baadhi ya mali iliyoorodheshwa na waziri Matiang'i kama inayolindwa na maafisa wa polisi licha ya lalama za usalama wa Ruto kupigwa wembe ni kiwanda cha gesi eneo la Kitengela, hoteli za Weston na Dolphin, shamba la Murumbi, lile la ADC Mutara na lingine la Mata kaunti ya Taita Taveta.
Walisahau pia kuweka shares. Niko na shares 400,000 ya Safaricom, wangeweka hiyo. Na pia wangeweka kama kuna askari pia wanalinda huko, wangeongeza hiyo. Oh, kumbe niko na shares tena 80,000 ya Kenya Airways, hiyo pia wangeongeza. Na pia kama kuna askari wanalinda huko wangeongeza hiyo.
Pia lipo shamba la Sugoi analofugia kuku na palipo na nyumba yake kaunti ya Uasin Gishu na nyumba za kibinafsi mtaani Elgon View na Kosachei mjini Eldoret.
Walisahau kusema ile biashara yangu ya kuku, niliona wanaandika acreage. Sasa pale wangeandika iko kuku 200,000 na wangesema huyu mtu anauza mayai 150,000 every day, shilingi 1.5 million. Hiyo wangeweka namna hiyo. Alafu wangemalizia waende wa bank wajue wako na pesa ngapi na iko loan kiasi gani.
Ruto pia akidaiwa kumiliki maegesho ya ndege katika uwanja wa Wilson zinakohifadhiwa helikopta 5. Naibu rais akisema kikao cha jana ni afueni kwa kauli mbiu yake ya Hasla iliyotafsiriwa awali kama kuchochea uhasama kati ya walalahoi na walalahai.
So ya kwanza wametuondolea vita kati ya watu maskini na tajiri, kwa sababu kama mtu mwenye mali kama mimi anaongoza Hustler Nation, kwani naweza kuongoza Hustler Nation ni ikuwe vita kati ya watu matajiri na maskini? Si mimi mwenyewe nitaumia? So hiyo tumeondoa. So there is no war between the rich and the poor. Hustler Nation is about something else.
Wandani wa Ruto wakimkaripia Matiang'i kwa kupenyeza siasa katika masala nyeti ya usalama.
But I have one thing to tell you, Matiang'i. Anytime you are in a position of power, remember there will be a day you will exit. And your day is becoming closer and closer and closer.
The only discussion that cabinet secretaries are having day and night is to insult the deputy president of the Republic of Kenya. I think that if the president means well for this country, he must bring order in this government.
Ile sarakasi walilete pale bunge, amefanya mzuri kufungua chapter, tuanze kuongea mambo ya mashamba, na hiyo tutaanza kuongea mashamba ya Mau Mau ilienda wapi, ilienda na nani?
So long as we sit in the National Assembly, elected by Kenyans, we shall not allow you to misuse parliamentary privileges to come and insult the deputy president from there. We shall not allow you.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.